Sasa mimi siku hizi nahubiri mchungaji, nahubiri mambo ya amani, kwa sababu mimi nimepigana sana hata nikiwa kijana, nimepigana, nimetusiana, lakini nimeokoka mara ya pili sasa. Unajua kuna kitu watu wanasema vyama na nyingine siasa, sema sikiza ground. Mimi sisikizi ground, mimi nasikiza heaven. Yeah? Nasikiza heaven. Nikisikia kitu natuma simu wapi? Mbinguni. Nauliza God, can you help us? Hii milioni 9 tutatoa wapi? Ngai, tutaidie mwathani. Na Mungu akakuja, si ndio? I didn't know his time, lakini nilipoona bili ya hospitali, huyu mzee alikaa kwa hospitali Nakuru Nursing Home 4 weeks, wiki 4 peke yake. Wiki ngapi? 4. Akalipishwa 5.5 million. Sasa hiyo na wakakataa kupeleka yeye mochari zingine kwa sababu ni wakati ya COVID. Wakasema hawa wakipeleka mochari zingine watasikiliwa huruma, wawachilie mwili. Wakapeleka ile mochari ya bei kali, sijui walikuwa wanataka kufanya nini na mwili. Mwili mtu akikufa familia ndio inapelekaga mochari. Nakuru Nursing Home ndio ilipeleka mzee wapi? Mochari. Mochari ikakuja 3.5. Niliposikia hiyo na nikasikia mama anakujaga hapo na huyu msichana na ndugu zake wanaingia hapo, wanalia, wanaomba, wanaenda. Nikaona kuteithia mutumia wa ndigwa ibuku riugite niho kirathimo kiri. Kasema huyu mama hana mzee, anasumbuka kwa sababu mzee hakuna, na sisi tuko wazee. Huyu ni kama ule wangu uko kwa nyumba. Wacha nichukue hii mizigo yote, nikachukua makaratasi yote. Na nilipoenda nyumbani, mimi huwa nazungumza na Mungu. Mnamuona Ngunjiri, mnamuona wanasiasa. Let me tell you, mimi nakuwaga chini ya mwamba, huwezi kunifikia. Nimefichwa na damu ya Yesu chini ya nini? Because mimi niliona hii siwezi. Nikaona hata niende kwa president. Wapi? Harambee haitawezekana. Kwa sababu kwambia mtu milioni 9 kwa mtu ambaye hayuko, labda matajiri wataweza. Lakini akisikia ni maskini wa kawaida, it will be very difficult. Nikaenda nikaomba Mwenyezi Mungu. I pray every morning. Nikaomba Mungu amwambia, hii mzigo sijui kwa nini umeniwekelea hii mzigo. Hii mzigo ni mzito sana kwangu. Na nimejaribu kutafuta the answer, I cannot get it. Mungu nisaidie. Ndio niliangalia, Mungu akaniamkia. Mchungaji, tukubaliane kitu moja. Mungu ataweza ongea na mtu yote hata kama sio mchungaji. Anybody. Wakati anataka kuoneshana miracle za, kwa sababu hii msione Ngunjiri, don't see me, muone Mungu. It's not me. Mimi nina uwezo gani? Mimi nina nguvu gani? This is not me. And don't see me. Let's praise God. Kwa sababu Mungu ndiye anafanya kazi gani? It's not me. Nina uwezo gani? Nilipoomba Mungu akanizungumzia na nikaona the best way, kwa sababu we don't talk with God direct, lakini anamwelekesha mtu. Nikaona wacha niende nitafute mawakili twende kotini. Nina kijana wangu mmoja kwa ofisi yangu ya Nairobi anafanya kazi ya wakili, ingawa hajamaliza bado nasomesha yeye. Nikamwambia enda kotini ufanye research ya kesi kama hii ambayo imeweza kufanyika katika Kenya, unitolee hiyo makaratasi. Akaenda akakuta iko kesi ngapi? Mbili. Nikamuuliza hiyo kesi imesemaje? Akanisomea, nikasema haleluya, leta hiyo makaratasi haraka. Hiyo ndio Mungu. Kwa sababu kama ni judgment mbili ya jaji, si huyu mwingine tunaenda kwake ni jaji. Tukamwambia wakili wale tuende naye vijana wawili na mzee advisor wetu wakili hapa. Nikamwambia jaji, we don't want the ruling, tunataka hawa vile walisema kama ni ukweli. Jaji akasema ni kweli, mwili ambaye imekufa haina deni ya mtu. Hata ukiweka miaka ngapi haina deni, kama si namna hiyo. Sasa akasema that is what the law says. Sasa tulipopata hiyo ruling, tumezunguka naye tukapeleka mochari, tukasikizana na hao wakareceive, lakini ukora ya viongozi wenyu wale wako tu wakaona kama hii kitu inanijenga, hawajui ni Mungu inajenga. It's not me. Kwani mimi nataka kiti hapa Rongai? Mimi nataka kiti hapa Rongai? Lakini Mungu akaniambia work with the other leaders. Ndio leo niita mama yule Wambui, akamwambia kuja tusaidiane kwa maarifa. Senior advocate wetu, nikamwambia wakili wetu kuja Lawrence, kuja tusaidiane. Leo tumeenda kwa mochari, tumesumbuliwa, tumesumbuliwa, wanatuambia nini, wanatuambia nini, tukaambia no, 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 no. Wacha tuite wakili kwa sababu sisi tunazungumza mnadharau, si hapana wakili. Wakili akakuja akasema hii order imesema hii mwili uachiliwe bila condition. Bila condition. Bali family sasa wanajificha kwa ile mtu aliyetea hawa nini mwili. Hata lazima bado sasa ikue wapi? Hai, kama wakili akakuja akawauliza sasa nyinyi hapo mkikosana mnaenda wapi? Kwa wakili. Rais wetu alipopita ikakuwa na dispute, alienda wapi? Kaambiwa nyinyi yote mko chini ya koti. Na koti imeamua hii mwili iwachiliwe bila condition hiyo any condition. Sasa mimi siku hizi nahubiri mchungaji, nahubiri mambo ya amani. Kwa sababu mimi nimepigana sana hata nikiwa kijana. Nimepigana, nimetusiana, lakini nimeokoka mara ya pili sasa. Mimi situsi mtu. Hata wale wasikia ikuwe ingine, sasa msikize mimi kutoka leo, mimi situkani mtu. Siwezi kutukana rais wetu kwa sababu nampa nini? Heshima. Siwezi kutukana Gachagua, nampa nini? Heshima. Siwezi pigana Kalonzo, nampa nini? Heshima. Hata yule kijana mwingine anaitwa Sifuna, ka kijana kanakuja namna hii, mimi sina shida. Bwana kajua ile kazi wanataka inafanywa na njia gani. Kasienda kuanza na kichwa na hiyo itasumbua yeye. Sasa mimi sina shida na yeye. Mnataka nitukane na kweli mimi nahubiri amani? Kama nina amani, I will meet with everybody. Kama ninataka amani, lazima nikutane na mtu yote ya kanisa yoyote. Sio kanisa yangu, kanisa yangu ni ya Baptist. Lakini hiyo haitanipeleka mbinguni. Nitaenda mbinguni kwa sababu ya vitendo yangu na kumheshimu Mwenyezi Mungu na kumweka mbele. And that's why I'm declaring today, msinione, muone Mwenyezi Mungu. Ndio amefikisha sisi wapi? Na mimi niwaulize, ni wangapi wananijua hapa? Kwani mnanijuaje na sijaomba kura hapa? Eh? Eh? Yes. Unajua, apart from here ndio mpaka yetu, nilikuwa naomba kura huko yote, lakini mimi nimezaliwa Banita kwa Makonge. Na ndio nasikia hapo kwa Makonge nilizaliwa, ndio nimepata kipawa ya kusikiza maskini. Kwa sababu nilizaliwa kwa Makonge. Hapo kwa hospitali. Hata sasa hii kanyumba hiyo kwa nyekundu ilikuwa bucha ya baba yangu. Nilikuwa nakaa hapo. Eh? Kwa hivyo mimi najua hapa, niambie Majani Mingi, Rumoro, Rufega, hapa Banita ni wapi sijui. Niambie Kisanana, uniambie Mogotio, eh? Uniambie kwa Mutukanio, Mogotio, na ndio nasema mimi nataka haki. Na mimi nikisema sina uwezo wa kuhakikisha ni Mungu. Hata hii mambo ya Banita wamalize hii maneno. Hii shida ya Banita, watu wakae chini wasikizane, isikuje katuletea mambo mengi. Tunataka amani. Afadhali tukose kila kitu yote, lakini tuwe tukikutana vile tunakutana na kusindikisha ile watu wameenda mbele yetu. Na wakili, kuna kitu umesema ajabu. Na nafikiri wewe, naona roho yako na yangu inapelekana na ya mama inapelekana namna hii. Unajua ilisemekana Wamasai kama wangeongea na Wakikuyu hawangepiga, kwa sababu hawa wangezungumza. Mimi naona pahali tunaelekea, ile kitu tunahitaji ni amani. Na ndio naona mimi nahubiri amani. Ikikuja one term nakuta peace. Ikikuja two term nakuta peace. Msihangaishwe. Mahindi yenu na biashara zenu isihangaishwe. Sasa hata mchungaji, hata nyinyi nawauliza, tukiingia kwa shida sadaka itapatikana? Uliza tu. Sadaka itapatikana? Yes. Hata saa hii nasema mkiwa na shida mchunge wachungaji wasiumie. Kwa sababu wachungaji wakiumia tumekwisha sisi yote. Hakuna mtu wa kutulisha si? Kwani hawa wachungaji wamepewa pesa kuja hapa? Wamepewa pesa? Kesho wako hapo, wengine wako hapo, wengine wako hapo. Hawa ni watu wanataka Mwenyezi Mungu tuwaombee. Ndio tu watupagie kitu, si ndio?
Ama unataka kukutana na mchungaji? Hawa naye nawajua pastors. Hawa nawajua hawa. Hawa I know them. Mimi najua hawa sana wananchi. Na kama kuna watu wataharibu nchi ama watengeneze ni nani? Sasa unaangalia siasa huko juu, siasa huko kaka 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 kaka. Wewe utataka kiti ya president? Si wewe utachaguana? Si ungoje uende kwa debe. Ama si namna hiyo? Lakini sasa mnaletewa maharagwe, panga laini shilingi 300 300, nini nini, unauza haki yako kwa miaka ngapi? Na nyinyi wamama ndio mbaya zaidi na hiyo 300 hiyo. Hii mambo mkatae, eh? Lakini ikikuja mkule ni yetu. Kwani wametoa wapi? Kwa nini walikuwa wapeagi sisi mbeleni? Walikuwa wanapea sisi mbeleni? Si sasa ni ile chorida wanafanya chori, wanaleta kwetu. Si tukule? Na ingine ukipata 300, 100 peleka kwa mchungaji kwa kanisa. Kwa sababu mchungaji hawezi kuwa direct. Lakini ikipita padi yako umeosha dhambi inaenda ikuwa mpya kwa mchungaji. Ndio mchungaji naye apate nini? Mchungaji hawa watu, you see like now the way you are smart. Ukipita hata kwa gari ama kwa matatu, hawa wakuwa wanapita wanasema because you are smart. Huyo ni mchungaji yetu, anaitwa fulani ya fulani, huyo ni mchungaji yetu because you are smart. Lakini kama uko na kiraka huko nyuma na pandi hii, ukiulizwa fulani, mama fulani, sio ni mchungaji? Ah, mimi simjui. Hawezi kubali hiyo mchungaji anamjua. Let's respect our leaders. Ama namna gani? Na hawa ndio watatuokoa kwa amani. Kimbilio letu ile imebakia ni gani? Si ni hapa? Sasa wakili amesema, na mimi nataka kurudia mambo ya wakili. Mzee wetu amekaa miaka 6 sasa kwa mochari. Mungu amesaidia, sisi tumefaulu kutoa mwili yake. Na kulikuwa na shida na tuliomba asubuhi, Mungu akafungua njia na shetani akashindwa. Na tunasema ashindwe pepo nyeusi. Tukiwa na Yesu hatutashindwa. Wewe shetani ogopa sisi, kaa nje, hapana kaa ndani ya nyumba zetu. Shetani wewe acha kusumbua sisi. Na nyinyi mtakwisha kwa kitu moja. Unaona shetani anakuja kitchen, unakaribisha yeye. Anaenda table room, unakaribisha yeye. Anakuja sitting room, unakaribisha yeye. Ndugu yangu akiingia bedroom, utaona shida. Utapata shida kubwa. Ambia yeye tu akiwa kwa mlango kwa jikoni, wewe shetani mimi nakuona. Don't follow me. Najua unataka chakula yangu iungue. Najua unataka kwenda kuchagua chakula kwa meza. Najua unataka kuleta topic mbaya kwa sitting room. Alafu rudi uende katikati kwa kitanda ukasumbue sisi. Wewe kama eti wewe. Pia tuna hela de nosio. Tumesikizana? Sasa vile wakili amesema, sisi tumemaliza mambo yetu. Huyu mtu mzee wetu Mwea hana shida. Hana deni ya hapa duniani. Hana shida. Hata kama wangezika yeye tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa sababu sasa wanamweka wafanye nini? Wakili amesema unamweka inaongezeka deni na ni deni ya mtu ambaye amekufa. Itasaidia mtu yote. Sasa tunasema hivi, na we are declaring today. Mimi si mchungaji, I'm politician but I'm declaring because I preach peace. Mtu yote iko na shida na huyu mzee na deni, ungojee miaka yako ifike mkutane mbinguni. Tunaambiwa hakuna magoti haitapiga chini ya Mwenyezi Mungu. Sasa siku hiyo utachukua mkono useme Mwai alikuwa na deni yangu, na Mungu atakujibu. Atakwambia wewe ulisumbua Mwai akiwa chini na alikuwa amemaliza deni ya chini, kwa hivyo wewe pita barabara hii ya kwenda moto. Moto. Mwai alikuja ako pande ile kwa peace, unamuona huko. Na Mwai atasema ni mimi hata Ngunjiri namjua na wakili pastor. Kwa sababu walisukuma mimi wakaombea mimi nikuje kwa sababu kumaliza deni zangu za duniani, si ndio? Let's have peace. Let's help each other. Tuache mambo ya kupigana. I know the family imekuwa released. Mama yetu iko wapi? Mama, mami. Oka. Huyo mama ana roho. Mwaka 6 bila kujua atazika bwana yake wapi. Huyu mama amekuwa na nguvu na amesimama. Na nilipokuta yeye nilifikiria tu bado ni just a local woman, kumbe ni mama wa nguvu, kwa sababu ako na Yesu ndani ya roho yake. Ushuhuda ya kwanza aliniambia mimi ni mtu wa kanisa ya PCEA. Bwana yangu huko ndio anaenda, alikuwa akiendaga. Nikajua huyu anajua njia ya nini? Ya mbinguni. Na nikamuona Na aliponiona akaanza kulia machozi. Nikamwambia mami, sina hiyo nguvu, lakini wacha tuone. Na msichana yake yule, simama msichana. Hawa wamenisumbua sana na nimekuwa nao kwa sababu Mungu alitaka nifanye hiyo kazi. Na hiyo kazi tumemaliza. Iko kijana yako ingine yako, sijui nimpe jina ya gani, kwa sababu he is a problem. Wapi huyo kijana? Eh? Duncan. Wewe Duncan, mimi nakuomba tukimaliza hii mazishi, tukimaliza mazishi hii, utoe namba yako kwa namba yako. Utoe namba yako kwa namba yako. Kwa sababu maito hii simu ananiambia nimelala, ananiambia hapana, nilikuwa nauliza kitu kidogo tu. Eh? Sasa kutoka juzi tangu tupate oda kila siku simu karibu 20. Nituguthikana. Tuguthikana mheshimiwa. Niko kwa watakeka mheshimiwa. Kurathi atia? Sasa jana ndio iliharibu zaidi. Zaidi ya simu 100. Mheshimiwa, no tuguthikana kweli? Namwambia Mungu iko. Ino ndĩrenda njigue atĩrĩrĩ, kana no tũkũhota gũthikana. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ũhũrage thimũ kwĩ mwathani ti kũrĩ niĩ. Tondũ mwathani ũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ti niĩ ndutĩte wĩra ũrĩkũ? But you are a good man. Na hii mambo inajulikana Kenya mzima na dunia mzima. Tumepata masimu kutoka Ulaya, Australia, Canada. Hakuna watu wajui mambo ya nini? Hata watu wangejaa hapa isipokuwa wameenda ile mambo ya mwili, maombi ya nini? Service ya watoto wetu Gilgil. Na tunaombea watoto wetu wakae kwa njia mzuri, kwa njia mzuri. Mami, ndio ndio kuruka.
Na nĩngũhurũka ũmũthĩ ngũrara ndambũrũkĩtie magũrũ wega.
Tutapumzika. Eh? Wega bio.
Wega biũ ngĩmenyaga mũthee arĩ harĩa hamwagĩrĩire.
Eh. Asante sana. No uge ũguo haha. Uga tutie kama maitũ. Tona na gũkũ. Hau. Ndia tu rũgama hau. Hau ũrĩ.
Wa mbere ngũgeithia andũ aya othe mokĩte nĩgetha mahakikice mũthee Mwai nĩ ahurũkio harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ mwĩkire wega nĩ gũka. Na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩramwĩra atĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani ngũrara wega ngĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa kamiri, tondũ matukũ marĩa mothe marahĩtũkĩte niĩ ndirarĩ mũtumia kamiri wa ndigwa, tondũ mũthuri wakwa ararĩ o mocarĩ atĩ wenda gũthiĩ kũmuona ũrathiĩ kũmuona na ndarĩ muoyo. Rĩu ngakiuga atĩ ndĩkĩrĩ mũtumia wa mũti wa nakũ angĩkorwo mũthee wakwa arĩ o harĩa mocarĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ekũrara harĩa hamwagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ ũkauga atĩ ndathiĩ mocarĩ kuona mũthee Mwai. Mungu waku arogocwo na arokumio hĩndĩ ciothe. Amen. Na noyũ ko arĩ gũkũ gwitũ nĩwe tũngĩahe kura. Ndingĩamwĩra inyuothe mũcagũre Mr. Kimani Ngunjiri. Nĩkorwo no acenjie, githĩ to mũmũhe kura? Na rĩu tũmũhoere kũrĩa agũthiĩ guothe Ngai amũtongoragie na akorwo nĩ agũthurwo othe mamũthure wega-inĩ wa Mwathani, na ngũmũtigĩra hau.
Asante sana. Ile kitu ningesema ni kama tutakuwa na Ngunjiri wengi, si ndio? Hata hapa Rongai muwe na Ngunjiri mwingine, Subukia, Moro tuwe na Ngunjiri mwingine, tuweze kuwa sisi tuko pamoja. Lakini naomba msikubali mambo ya incitement. Na mimi naomba ile watu wetu iko hapa zaidi, wale majirani tumekaa nao wa Kalenjin hapa kwetu, hawasemagi sisi wa Kalenjin, wanasemaga sisi watu ya Rift Valley, ya Rift Valley. Na watu wangekuwa namna hiyo, wanasema sisi watu wa Rift Valley, kwa sababu wanajua iko kabila mingi iko ndani yake. Msikubali kusikia maneno kidogo ya maneno mliact ama kurudisha. Mnasikia? Sisi hapa wakati 2007 tuliumia sisi wote, ama sisi namna hiyo, kila mtu aliumia hapa. Na hapa sio kwa Wakalenjin na Wakikuyu peke yetu, we have other tribes. Tuna Wakisii, tuna Wajaluo, tuna Waluhya, ama si namna hiyo? Sisi wote tuko hapa. Sisi ndio tutaweza weka mfano mzuri ya kuoneshana kukaa pamoja. Katika Nakuru district ikiwa na homa, nchi yote imekuwa na nini? Imekuwa na homa. Mtakubali tuweke amani. Tuweke amani mbele, tupendane.